Chege, mtazamaji wangu, ikiwa ni NTV jioni. Idara ya DCI imekana madai kwamba huwa inadukua simu za washukiwa na Wakenya kwa jumla katika utendakazi wao. Mkurugenzi wa upelelezi Mohamed Amin pia amekana kuwa polisi huwa haiteki nyara Wakenya kama ambavyo imekuwa ikiripotiwa. Mwanahabari wetu Brian Mushiri kadhalika anaripoti kuwa kwa muda wa miezi 3 wanawake 97 wameuliwa.
Baada ya taarifa ya uchunguzi wa miezi kadhaa wa shirika la Nation kuonyesha kuwa idara ya polisi imekuwa ikidukua simu za Wakenya, sasa bosi wa DCI amekana vikali.
Issues of the police mobile conspiring with the service providers, we don't do that completely.
Amin anasema upelelezi wa DCI huhitaji simu ya mshukiwa kwa 1% tu ya upelelezi.
We don't entirely rely on the mobile phones completely. The mobile phone analysis contributes to only 1% of our investigations. And in most of the cases that we were able to successfully investigate, it is as a result of our forensic analysis and collection of crucial evidence.
Katika pumzi hiyo, DCI inakana kutekwa nyara kwa Wakenya jinsi imekuwa ikionekana na kuripotiwa katika sehemu nyingi nchini.
Uphold the constitutional rights, the constitutional standards, and the fundamental rights of freedom. So we don't abduct. Like I said, if we arrest people, we take them to court.
Katika taarifa ya kushtua ni kwamba wanawake 97 wameuawa katika muda wa miezi 3, idara ya polisi ikisema visa hivyo vimeongezeka katika muda wa miaka 2.
In the last 3 months alone, the country has reported 97 cases of femicide. This troubling trend highlights the urgent need for focused actions and collaboration to tackle the widespread problem of gender-based violence in our society.
I appeal to all of us to become more conscious of our environment, the people around us, strangers, etc., and report to the law enforcers.
Hata hivyo, mkuu wa DCI Mohamed Amin alionekana kukinzana na Langat akisema kwamba wimbi la uhalifu halina uhusiano na jinsia yoyote. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.
Mtazamaji, polisi kutoka kitengo cha upelelezi